Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ni Sheikh Igwee, napatikana jijini Mwanza, Tanzania kwa namba 0766233308. Tunapima kabla ya kumpa mgonjwa tiba aina yoyote. Tunafikia mgonjwa, ima mgonjwa anafika ofisini kwetu inshallah, kutokana na hali yake. Inshallah ndugu zangu, usikose mafuta yangu ya An-Nuru, usikose mafuta yangu ya nyonyo, usikose mafuta yangu ya kitunguu saumu, ya ndimu kitaalamu, ili tupate faida. Inshallah usikose kujiunga kwenye grupu langu la WhatsApp inshallah. Inshallah pia usikose kupata elimu za viumbe, elimu za pete, elimu za njia ya utafutaji kila aina nzuri za kitaalamu, za kitabibu, zenye majibu. Inshallah ndugu zangu, nijibu swali moja la msikilizaji wangu aliniuliza kwamba shekhe, mbona anapotumia haya maelezo ya watu anayotoa ya abjedi kwamba ukiandika be unapona. Alinihoji hilo swali. Inshallah sasa ngoja mimi ni kujibu tu inshallah kwa elimu yangu ndogo. Kwanza kila kitu kina taratibu zake. Si mtu anayekwambia andika be ukaiandika utapona. Isipokuwa be na utaratibu wake ili kujibie. Utafanya nini ili be kujibie, ama alifu ama ye? Sio kusema tu andika ye kunywa utapona, sio kweli. Basi kama ni hivyo wangepona wengi inshallah. Ila kuna taratibu inshallah. Ukihitaji ndugu yangu niuliza swali, nitakupa njia zake kitaalamu kabisa. Kwani ninazitumia kitaalamu na zinatoa majibu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na zina njia nyingi sana hizo herufi, isipokuwa kitaalamu tu, sio kama watu wanavyozisema ima watu wanavyozitangaza. Kwa hiyo kuwa makini tu, sio kila kitu unachoambiwa inshallah ukifanyie kazi inshallah. Sasa inshallah niende kwenye somo langu. Ndugu zangu, napenda kuwahusia msitumie madawa ya kununua inshallah, msipende kupita njia za shortcut. Mkitaka faida kwenye elimu ya tiba, tiba huwa haina shortcut wala tiba haina ujanja ujanja. Ndugu zangu, elimu ya tiba ni ngumu, fanandu billahi, ni ngumu mno. Watu wanaojua ukweli wa tiba wanajua haya yanayozungumza kwamba elimu ya tiba si rahisi, wala elimu ya tiba sio lele mama, wala sio kusema tu kachukue kile sijui andika Yasini. No, hiyo sio tiba. Tiba ina taratibu zake kitaalamu ili watu wapate faida. Elimu za viumbe zipo, elimu za pete zipo, isipokuwa watu wanapotosha watu, wanadanganya watu. Ndugu zangu, msikurupuke, matapeli ni wengi sana sasa hivi kwenye mitandao, lakini lengo la mitandao ni watu wapate faida pale pale walipo, ndio lengo inshallah. Sasa leo nimekuja kuwaletea dawa ya mapenzi. Ikiwa na mpenzi anakusumbua, ndugu yangu, hii nimekuja kukupa ni kombora, ni fataki, kibano cha kumbana mpenzi yoyote anayekusumbua, jeuri, mwanamke au mwanaume. Pima kwanza vipimo kama ana sababu, kama ana shari toa, kama ana vifungo mfungue kwanza, ndugu zangu. Baada ya hapo, andaa vitu vifuatavyo. Chukua inamani kuchume, kopa ile watu wengine wanaita kopa. Chukua rubizo, ipo dawa inaitwa rubizo, inshallah ninayo hapo ofisini kwangu.
Assalamu alaikum everyone, my news and updates.
Kisha chukua mwelekela, inshallah zote zipo kitaalamu, lakini usinunue dawa zangu inshallah, masomo yangu inshallah.
Join me on follow me.
Okay, changanya dawa hizi mbili. Hizi dawa ni babu kubwa kwenye mapenzi ndugu yangu. Kikubwa tu unapenda kuchukua ile inamani kuchume, iguse, nenda na asali mwagia iguse. Sema wewe ndio inamani kuchume wewe. Wewe huwa unajikunja kwa namna yoyote, na nataka fulani bin fulani, mimi atakaponiona basi awe mpole, anywe kama wewe unavyonywea. Chuma yale majani kabla hajajikunja, kabla hajajikunjua. Ukishamaliza hapo, nenda kwenye rubizo. Rubizo na huu ni mti tu mdogo mdogo, inshallah nitawaletea picha yake ili mufahamu upo. Hii rubizo na yenyewe nenda na asali vile vile. Ukifika kwenye asali mwagia pale kwenye ule mti, lazima watakuja wadudu pale, kama ni siafu na nini. Usichukue mti, hapana, subiri asali, subiri pale wadudu wakishakuja. Sasa kata mti na wale wadudu wake. Bi maana utachukua asali kidogo, wale wadudu na mti wa rubizo ama majani ya ule mti, kutoka jinsi utakavyokuwa umeupata. Chukua vyote vile, inshallah njoo navyo nyumbani. Ukifika nyumbani, itwange dawa yako kwa manuizi ukiwa uchi. Itwange mchana jua likiwa linawaka, usitwange kwenye jua limezama ama lilikuwa limelala linatoka. Jua likiwa limesimama, itwange dawa yako, ianike vizuri. Ukisha ianika ndugu yangu, twanga upate unga laini kabisa inshallah. Baada ya hapo sasa, chukua athari za yule mtu ambaye unataka kumfunga. Kisha chukua kitovu cha watoto mapacha. Ndugu yangu, nakupa siri hii ya hivi vitovu, nitakuja kukupa njia yake kitaalamu. Kina habari kubwa kitaalamu, kina faida nyingi sana vitovu vya watoto mapacha.
Vina njia nyingi sana kwenye tiba, kwenye elimu yoyote ile, kwenye kazi yoyote ile vitovu vinaingia. Ila kitaalamu tu, sio kujichukulia wala sio kujifanyia. Ila hii inatoa kwa njia moja tu ya kumfunga mwanamke jeuri ima mwanaume jeuri. Ndio maana kwa sababu watu wengi wanateseka, watu wengi wanaumia. Mfano mdogo tu hivi vitofu ndugu yangu, inshallah ninavyo, nikuonyeshe tu mfano ili ujue kwamba natoa vitu ambavyo vipo vizimba vyake, sio kwamba natoa hadithi, hapana. Ni vitu ambavyo vinafanyiwa kazi, ndio maana tunatoa, ndio maana mimi natoa masomo haya inshallah. Kisha kata kadogo huku, kata kadogo huku kwenye vile vitofu, na vyenyewe changanya kwenye ile dawa yako. Tafuta kitambaa cheupe, chukua na zile athari, funga pamoja. Kisha nenda kaiweke njia panda kubwa, ilale siku mbili, ile kale kaazima kako. Ukishakatoa pale kale kaazima, njoo nyumbani. Ndugu yangu, njia hii umfanyie mtu unayempenda, usimfanyie mtu ambaye humpendi. Jiridhishe hana matatizo, hana vikwazo, ndio mfanyie njia hii. Baada ukishamaliza sasa kuitoa kule, unaweza ukaifunga chini ya kitanda. Kama ni mke ambaye unaishi naye, funga pale anapolala, ama ni mme kwa chini kwenye chaga, funga kabisa hivi inshallah. Funga hapa ndugu yangu, sema hivi, hii chaga huwa haitikisiki hapa. Yaani mimi nataka fulani bin fulani asitikisike. Yaani atakilala hapa, atakapolala hapa, yaani kwangu awe kafika. Inshallah. Ndugu yangu, nakupa kitu ambacho inshallah Mwenyezi Mungu ndio mjuzi. Fanya kazi utaona. Ukishafunga funga kwa nia. Kama sio mtu ambaye unaona ukitaka saa umkomeshe kabisa kabisa, chimbia katikati ya mlango, ima funga juu kwenye mlango, ama funga juu kwenye paa la nyumba kama ni nyumba za kupanga na kadhalika. Ndugu yangu, njia hii ni mujarabu, lakini tu jiridhishe, hana vikwazo, hana vipingamizi, hana dosari ya aina yoyote kwenye mwili wake. Ni njia mujarabu naifanya sana. Inshallah, inshallah ndugu yangu, kama kuna maswali, kama kuna maoni, inshallah ndoto kama inakusumbua, inshallah niulize, nitakujibu. Na mti huu wa rubizo nitautoa ili watu wauone, waufahamu inshallah ndugu zangu. Ila mimi ninayo ambayo tayari nimeshaiandaa. Walillahi alhamdu. Ni Sheikh Igwee, napatikana jijini Mwanza, Tanzania. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Nitakuja kukupa somo la hai hivi hichi kizimba cha watoto mapacha, hivi vitovu vina habari kubwa sana kwenye mambo makuu mazito yale. Ni hatari sana hivi vitu. Pia nitakuja kutoa somo la zile herufi, sababu nimeomba nitoe somo. Pia na nitakuja kutoa somo lake la zile herufi ili watu wapate faida inshallah, herufi za abjadi. Walillahi alhamdu.